Hello guys, I hope mko poa, but mimi siyuko poa vile kulingana na yale ambayo yanaendelea kwenye mtandao, si mazuri. Yaani penye tunaelekea na penye tumefikia si kuzuri kabisa, si kuzuri, si kuzuri at all, kwa sababu watu wamekuwa wanyama tu, watu wamekuwa tu wanyama kabisa. If you see or you watch what is happening, no, shetani ametawala kabisa kabisa. Nao Jay ni mgonjwa, Director Jay ni mgonjwa. Juzi tu ndio tumemwona waganga wakimvamia na hajapona, still ako kwa madawa. Ndo huyu akina Champe na Elvis wamekuja nyumbani kwake, sahii wamekuwa magaidi, wanakuja kwa nyumba, hadi kwa nyumba yake kumtesa. Na wakiwa pale kwa nyumba, when they were harassing him, Moffa was there, na wanamharass tu na Moffa amekaa. Ikafika pahali Junior akaona akakuja kusave Director Jay. But kwa sababu Jay hakuanga online, alikuanga mgonjwa, hakuwa anajua chenye kinaendelea, because anajua Champe na Elvis ni wafanyikazi wa Senior Dev, so hakujua kitu yeyote kuhusu hao watu. So aliona ni kama either wamekuja tu kumtembelea ama bosi wao amewatuma wakuja kumtembelea, lakini si hivyo. So wakati Junior alikuja kuambia Director Jay about Champe na Elvis, Moffa ana defend Champe na Elvis ambao wamekuwa magaidi. Moffa ana wa defend badala ya kusaidiana na Junior hao watu watoke kwa nyumba, Moffa ndiye anawa defend. My friend, kumbe kila kitu sisi tunaanza kuwatch sai, kila kitu kilishapangwa kitambo. Hii ni deal yenye imechukua tu yenye imepangika tu vizuri kabisa na ikapangwa, si ati ni kitu tu ya vu. Hii maneno communication imekuwa na wamekuwa either kama wakuwa wanaplania kwa simu zao, wamekutana mahali na wakaplan. Na Director Jay anasema hata Moffa na huyo maid alikuwa anawaachia tu sitting room, wanakaa wanapiga story, yeye akienda kulala. Kumbe they were planning this evil, Moffa and maid. Hii vitu zote tunaona zinatendeka kwa Director Jay saa hii ni maid na Moffa wamepanga. Kwa nini niseme hivi? Moffa anakuanga kwa online. Moffa anakuwa online, anajua kila kitu kinaendelea. There is a way alikuanga na namba ya Champe na Elvis na anaona chenye kinaendelea vizuri sana, anaelewa. And because yale machungu Director Jay hajamlipa for 2 months 30,000, kwa sababu one month kwa mwezi anapata 15K, na kwa sababu ile machungu He went on and planned this to Jay together with Champe, maid and Elvis. Kwa sababu Director J penye anaishi, Champe na Elvis hawajui penye kwa Director J. They don't know. They don't know. Kwa sababu ile wakati Jay alikuwanga na shida home na Bella akasema anaenda kutafuta nyumba. So it means they vacated to another house. Na hao Champe na Elvis hawajui. So mtu mwenye alijua hapa na akapeana location ni Moffa. Moffa ndiye alicommunicate na kina Champe na akapeana location hadi wakafika kwa Director J kwa nyumba. Na hii imekuja kujulikana wazi when Champe walikuwa wanatafuta tafuta huko kwa nyumba, wanataka pesa kutoka kwa Jay. Na Jay akawapea kila kitu alikuwa nacho. And you see what they planned came to pass. Wakati wakiwa kule bedroom, mnasikia Moffa, mfanyikazi wa Director J. Moffa anaambia Elvis hajamlipa, Director J hajamlipa for 2 months, which is 30K. Na kwa vile Director J anapenda mtoto wake, wakichukua huyo mtoto atawapea pesa. And that man has, Director J ana pesa sahi, yenye anapitia ni mingi na hata haijaisha. Haijaisha. Hana pesa. Utalazimisha aje mtu akupee pesa na hana? Atatoa wapi? So Moffa ya akili zake zikamwambia wachukue mtoto juu anapenda mtoto sana, achukue mtoto atawafuata ndio atawapea pesa zao, which is very bad. Mtoto ni malaika. You are kidnapping a child and a child is just smiling at you. Mtoto mdogo hana kosa lolote, hajielewi, hajijui. Yeye bado amelindwa na malaika. Mnamkidnap, mnampeleka wapi bila sweta? Mnampeleka msituni ya nini mtoto mdogo? My friend Champe na Elvis, huyo mtoto ndiye atawamaliza. That child, huyo ndio atawamaliza very fast. Lucky. That name Lucky, huyo mtoto, hiyo jina tu Lucky peke yake, hakuna kitu kitamguza. Nyinyi wenyewe ndio mtapigana na mtauana. Kama polisi hawatawaua, ni nyinyi wenyewe mtakosana kule, na hata huyo chorea mwenye anawatuma yeye ndiye atawalipua marisasi. Hivi karibuni chuma chenyu kimotoni. Mrudishe mtoto wa Jay. Have mercy on Director J. Director J yako na mashida. Mbona mnamtesa after hii, after hii inakuja, after hii inakuja, after hii? Hata hajapona, hajapona. Yaani hamna roho ya utu, mnamharass hivyo. Na huyo maid mwenye anajifanya mtoto wetu nini nini, anajua kila kitu. They planned with Moffa. That maid, they planned with Moffa everything. Anajifanya anachukua kamera sijui nini nini. Kamera ziko ready. Sasa anajifanya anachukua kamera kila mahali ya nini? Kupretend tu, pretenders. Mapretender tu. Mtoto mdogo, kai. Mtoto mdogo, mnamchukua mnampeleka wapi? Huyu ni malaika wa Mungu, hakuna penye mnaenda naye. Kama ni sacrifice hata haiwezi fanyika na haiwezi hata kubalika mbele ya Mungu hata siku moja. Hivi karibuni Champe na Elvis, huo ugaidi wenu, hata kama mtu ni gaidi afanyangi vile mnafanya. Mtoto, mtoto, Hata kama mtu ni gaidi aina gani, sometimes naye mtoto, watoto wao wana spare. Katoto ka wania. Surely, mnapeleka wapi mtoto wa wania? Wania, mtoto mwenye bado ananyonya, mnampeleka wapi? Msituni kufanya nini? Champe and Elvis, hii nayo hamta escape, hii nayo ndio itawamaliza. Lucky is not going to die. Lucky hakuna kitu kitamguza na atapatikana kwa jina la Yesu. I protect Lucky with the blood of Jesus. Enough is enough. And God, don't allow Director J to suffer. He has suffered a lot. This time, Mungu tu nakuomba, umsaidie tu. This time mkumbuke tu, ni mateso mengi amepitia. Mateso ndio amepitia mengi. Msaidie for now, Lord. Saidia Director J. Muondolee matatizo. Mitihani amezifanya, mitihani amekutana nazo. But bado anajikaza, atazipita. Hizi ni za muda tu. Very bad. Very bad, Champe and Elvis. Huyo mtoto ndiye atawamaliza. Hakuna penye anaenda. Huyo mtoto is going to finish you. So because Moffa hakuwa amelipwa, it also means maid hakuwa amelipwa. Na si kwa ubaya, kwa sababu hata si tunaona yenye inaendelea. Tunaona yenye inaendelea. Si kwa ubaya. Juu kwa sababu bosi amekuwa mgonjwa na hajakuwa anaenda kazi. You cannot blame him. Si ako na akili zake, anajua inafaa mlipwe. And he knows. Mwenyewe angejipanga ajue how he can pay you. Sasa 30,000 inatoshana na mtoto? Mtoto atanunuliwa wa 30,000 peke yake. Kuna mtoto wa 30,000 kweli? Kuna mtoto wa 30,000? This is very bad. Very bad. My heart is just bleeding. My heart is bleeding. My heart is bleeding for the Director J. Please, mwachane na Director J. Mwachane tu na Director J kabisa. Ai, Moffa. Pia unapanga tu. Na hata ujioni uko na microphone yenye unaongea yote inasikika. My people, we need to pray. We need prayers. What we need is prayers. Muombe, tuombee Director J. Tuombee J, tuombee J kwa sababu matatizo imemzidi. Atajua hili, atajua lile, atajua, atasolve gani, awache gani. Na yote inafaa isolviwe on the same time. Let us pray to the Director J. Very bad. Very bad. Yaani sijaiona hii. Unadekina mtoto wa 1 year unapeleka wapi? Chuma chenu ki motoni. Na hata hii mwezi itaisha. Hii mwezi tu, hii mwezi ikiisha tuingie kwa hiyo mwezi wa 4. My friend, either you will die or you will surrender. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Ndio nikiupload video upate uhondo. Bye.